Dhoruba, dhoruba, hii si mvua tu, ni maisha yanayovuma. Dhoruba, oh, kila mmoja wetu anajitafutia kilinda.
Wewe. We binti we. Wewe. Wewe. We binti wewe. Amka wewe. Wewe. Wewe.
Dhoruba,
Wewe.
dhoruba, hii si mvua tu, ni maisha yanayovuma. Dhoruba, dhoruba, hii si mvua tu, ni maisha yanayovuma. Dhoruba, oh, kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Dhoruba, dhoruba, hii si mvua tu, ni maisha yanayovuma. Dhoruba, oh, kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Dhoruba, dhoruba, hii si mvua tu, ni maisha yanayovuma. Dhoruba, oh, kila mmoja wetu anajitafutia kilinda.
Huyu hapa hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Tulia kijana. Tulia kijana, tulia. Kwa majina naitwa Inspector Mautuli kutoka
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, sikia, mimi sijaua, mimi sijaua, mimi sijaua, haki ya Mungu.
Kwa majina anaitwa Afande Joseph.
kituo cha kati.
Unasikia pande, unasikia pande. Mimi sijaua, mimi nimekuja nimemkuta huyu hapa ni rafiki yangu, nimempa funguo.
Kuanzia sasa unatuhumiwa kwa kesi ya
Sio mimi,
Wewe si ndio mhusika wa
mauaji.
sio mimi, sio mimi, hapana, sio mimi, haki ya
hiki chumba?
Uko chini ya ulinzi.
Mungu, sio mimi. Sio mimi, sio
Uko chini ya ulinzi.
Uko chini ya ulinzi.
mimi, hapana, hapana.
Twende kituoni.
Afande Jose,
Naam afande.
Ola, hapa mimi sijaua, mimi sijaua.
yuko chini ya ulinzi. Huyu ndo mtuhumiwa.
Haki ya Mungu, mimi sijaua, sio mimi.
Sawa twende, sawa twende, sawa.
Haki ya Mungu, hapa.
Sawa twende. Sawa twende.
Haki ya Mungu, sikia hapana, mimi hapana, mimi sijaua, haki ya Mungu, mimi sijaua, mimi sijaua.
Sawa twende, twende kituoni. Twende twende kituoni, twende kituoni. Twende kituoni. Twende kituoni. Afande, ndio afande.
Mimi sijaua,
Peleke kituoni wakati mimi
Sawa afande.
mimi sijaua, hapana, unasikia?
naendelea huko nasubiri gari la
Haki
Sawa afande.
kumbukumbu ya marehemu.
ya Mungu mimi sijaua, ni huyu hapa.
Sawa afande.
Nimekuja nimemkuta huyu hapa, mimi sijaua.
Peleka, weka ndani kabisa huyo.
Twende kituoni. Twende kituoni. Twende. Twende kituoni. Twende. Wewe, twende.
Yaani nina kitu cha kukwambia. Yaani kwanza nakushangaa. Unapata wapi ujasiri ukana kufua?
Dada vipi?
Hey.
Kwani vipi dada, mbona sikuelewi?
Yaani mpaka nimechoka.
Hebu niambie.
Yaani nilichokutana nacho huko. Wewe unapataje nguvu ya kukaa na kufua? Yaani wewe haya unasema mimi nampenda je, nampenda je. Lijitu lenyewe sijui ni ligizi, sijui amelilime vya watu, sijui amelifumania huko.
Unamzungumzia nani dada? Usiseme unamzungumzia nani?
Huyo huyo anayempenda wewe, nampenda mimi na gay. Haya kiko wapi? Wamelibeba huko polisi. Wamelibeba hivi.
Je, huyu huyu.
Huyo huyo jei wako. Nimekutana nalo huko wamelibeba, nakwambia wamelibeba hivi.
Unasemaje?
Subiri nikuonyeshe, niliwarekodi.
Unanitania wewe.
Wewe sasa unaenda wapi? Wewe Sifa.
Mitaani giza, roho zimejaa chuki, ite pinzani, mimi ni mja wa pesa na pato la usiku. Mama nalia, baba ameachwa na maneno.
Niamini mpenzi wangu. Mimi sijafanya kweli.
Naanzaje kukuamini je? Naanzaje kukuamini? Mbona umefanya vitu ambavyo mimi sikufikiria? Umefanya vitu ambavyo mimi nilikuwa sijawahi hata kuwaza kama utaweza kuvifanya hivyo vitu. Je, ni kwa nini lakini?
Nisikilize, nisikilize.
Nikusikiza kitu gani? Niache je, niache.
Nisikilize mamangu, najua.
Unajua nini?
Ina maana uniamini mimi?
Kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa?
Uniamini mimi mpenzi wangu? Eh?
Nakuamini kitu gani sasa?
Mimi sikufanya ile tukio, haki ya Mungu nakuapia. Aliyefanya ni rafiki yangu, alikuja nikamwazima ufunguo.
Rafiki yako gani wewe?
Yule wa duka, yule watu, yule mwenye duka pale ndio nilimwazima geto, alikuwa na mgeni. Mimi sikujua.
Hapana, je, sio hivyo bana, sio hivyo. Je, ni nini lakini unataka kuniamisha kitu gani hapa?
Nisikilize.
Chumbani kwako kukuta na ushahidi na uko hapa sasa hivi. Unataka kuniambia kitu gani? Yaani umenifanya, yaani umedhalilisha. Kwa nini ufanye hivi?
Haki ya Mungu mimi sijafanya, sijafanya, haki ya Mungu mimi sijafanya.
Niache mwenyewe nakuchukia, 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 nakuchukia. Mdogo, mimi nimekuja hapa. Yaani hivi je, ni kufanya vile kweli?
Yaani kwa kweli mwanangu, yaani kutoka moyoni kabisa, kwa jinsi ninavyomjua mwanangu, nimemlea, namjua vizuri sana. Namjua mwanangu hawezi kufanya kitendo kama hicho.
Mimi nilijua ni yeye, yani vile alivyo mtu kakutwa chumbani kwake na vile kukamatwa. Yaani mimi nilijua tu ni yeye.
Sio yeye mwanangu, mimi namjua mwanangu yule, nimemlea, namjua vizuri sana, hajafanya hicho kitendo. Yule ndo kaharibu mambo yote, kaomba funguo, sijui kamleta mwanamke wake, ndo kaleta mambo yote, kaleta sekeseke yote hiyo. Na mimi hali yangu kama hii, anaenda kuletea matatizo kama hayo. Kamwazima mwenzake kijana mwenzie funguo vizuri, si unajua mambo yenu nyinyi vijana. Kachukua funguo vizuri, kamwazima, kamletea sekeseke mwenzie. Hebu ona sasa na mimi na hii hali yangu hapa naenda kumletea balaa kama hii.
Unajua mimi niliwaza kwa sababu mtu kakutwa chumbani kwake afu na akakamatwa. Yaani nilichanganyikiwa yani.
Hamna, yani ni huyo huyo mwenzake huyo ndo kaleta majanga yote. Mwanangu mimi namjua, hawezi kufanya kitu kama hicho. Namjua mwanangu vizuri, nimemlea, namjua. Hawezi kufanya kitendo kama hicho.
Basi sawa, ugua pole.
Sawa mama.
Haya pole.
Kuna matatizo utafanyaje sasa?
Haya sawa.
Haya tupo.
Mdogo wangu. Mbona uko hapa?
Haya,
Ule uko na kaka.
Na chuo vipi?
Ah, tupo likizo. Ndio.
Vipi hali ya mama mdogo nyumbani?
Yake ni mbaya kwa kweli. Maana nakosa hata nguvu ya kuja kukuona. Yo, kuona mimi. Ilikuwaje kaka?
Ndugu wangu, acha tu. Ni kesi tu ya kusingiziwa.
Kusingiziwa?
Kuna jamaa wangu pale kijiweni pale. Sasa alipata mgeni. Alipopata mgeni akanipigia simu kwamba naomba nimwazime chumba. Si unajua sisi vijana mageto.
Kuaminiana.
Na mimi mgeni wake sikumjua, kumbe alikuwa ni dada bwana. Sasa kutokana na rafiki yangu nikashindwa kumkatalia, nikampa funguo, akampeleka yule dada, sijui mgeni wake huyu mpaka kule kwangu. Yaliyoendelea mimi sikujua. Mimi pale namaliza kazi zangu pale, naelekea nyumbani kwa sababu pale nilimwambia akimalizana na mgeni wake funguo ataniwekea chini ya jiwe mlangoni. Mimi natoka kazini nafika pale nashangaa mlangoni hapajafungwa. Nikaangalia funguo hamna. Ndio nikaingia ndani. Ile kuingia ndani nikakuta mgeni wake, sijui ndio huyo mgeni wake, sijui amelala pale kwenye kochi.
Eh? Kalala tu.
Si bora tu angekuwa mlala.
Ikawaje?
Ile kumwangalia kumbe mtu kafa.
Wewe.
Wewe dada, muda umeisha. Wewe inuka hapa, hoja ya kukaa.
Shemeji yuko wapi?
Shemeji tena?
Shemeji yule kaka yule akupa nauza hapa yuko wapi?
Ah, dadake, mimi ni mgeni kwanza hapa. Ina sina siku nyingi nikiwa hapa. Sema nasikia tu story kwamba kuna mtu alikuwepo hapo kwamba ametoroka.
Ametoroka ameenda wapi?
Kwamba haijulikani ameenda wapi.
Dhoruba inavuma, inachoma, inauma. Dhoruba inatupa, tunavuma, tunaangamia. Dhoruba ya maisha, ya moyo, ya pesa inatuita kwenye mtego.
Afande, namuulizia
Wewe hapa ni chooni. Mbona unaingia bila hodi?
Samahani afande, namuulizia yule je yuko wapi?
Afusi ulikuja jana huko.
Eh, ndio.
Mtume wako yuko mahakamani kashapelekwa huko, kashaenda kuhukumiwa.
Anahukumiwa.
Ah, wewe kashahukumiwa. Kama unavyojua kesi ya mauaji, sirudi mara mbili.
Unakuwa mnyonge mpaka najisikia vibaya.
Lakini yule hana kosa.
Sio kila anaenda kule anakosa mwanangu. Unajua kabisa kesi iliyompeleka kule ni ya mauaji. Huenda akafungwa kifungo cha maisha. Ni bora ukakubali kuwa na huyu baba ambaye anakutakaga kila siku. Utakaa hivyo mpaka lini mwanangu? Naongea na wewe.
Huyo mtu yeye simtaki.
Umtaki huyu baba amefanya kitu gani eh? Baba anakupenda, baba watu anakupenda, lakini wewe usikii eh?
Dhoruba inavuma, inachoma, inauma. Dhoruba inatupa, tunavuma.
Jambo afande.
Jambo sana.
Dhoruba, dhoruba, hii si mvua tu.
Shangazi.
Abe mwanangu.
Mimi nimekuja hapa tuongee kuhusu ile swala tuliongea jana usiku.
Vipi kuhusiana na ile swala jana ulifanyia kazi?
Nimekubali tu kuolewa na yule Adamu.
Umekubali
kuolewa na yule Adamu?
Dhoruba inavuma, inachoma, inauma. Dhoruba inatupa, tunavuma, tunaangamia. Dhoruba ya maisha, ya moyo, ya pesa inatuita kwenye mtego.
Maelezo ya mtuhumiwa yako wapi?
Hii hapo kiongozi.
Mtuhumiwa mwenyewe yuko wapi?
Yupo ndani.
Hebu mtoe hapa tumchukue maelezo tumuone. Tujue.
Mungu na kulala, Mungu babako. Eh? Wewe, kuja kulala humu msikia nyumbani huko. Kiongozi huyo hapo.
Fundi?
Faza.
Wewe ndo mwenye kesi hii?
Faza, nimesingiziwa.
Nani akusingizie bana? Kesi imeletwa hapa, imekamatwa wewe na kwako ndipo kumefanyika tukio. Hebu nipe maelezo yanayojitosheleza na mimi nikusikie.
Faza. Unakumbuka ile siku ulikuja pale kazini kwangu pale, ukaleta gari lako?
Ndio.
Hiyo siku pale nimemaliza kutengeneza gari lako na bahati nzuri ulikuwepo. Jamaa yangu akanipigia simu akaniambia akapata mgeni ana shida na funguo, yani ana shida mimi nimwazime chumba. Unaona? Kijana hivi alikuwa
Sikujua mlichokuwa mnaongea, mimi niliona unampa funguo.
Sasa pale yeye alikuwa anahitaji chumba na sisi ni vijana, nikamwazima kwa kuwa ni jamaa yangu, ni rafiki yangu. Unaona? Alivyoenda kule na mgeni wake, sikujua ni mgeni gani na sikujua kilichoendelea. Mimi pale tulivyoagana nikakupa gari lako ukaondoka. Kulikuwa na kazi nyingine nikaimalizia, nilivyoimalizia nikaenda nyumbani. Ilikuwa kama mida ya saa 12 za jioni. Ile nafika nyumbani nafungua mlango nakuta kuna binti kalala pale kwenye kochi. Ile namwangalia nakuta ameshafariki. Ile natahamaki naangalia angalia vizuri, namwangalia jamaa yangu simuoni, na nataka nimpigie simu akawa hapatikani. Ile ndo nakuja kugeuka, maaskari hao wakanikamata ndo wakanileta hapa na kesi ndio ikanishika hivyo baba.
Sasa mimi nakufahamu vizuri.
Ndio.
Lakini sasa tayari kosa limeshafanyika. Cha kufanya ili niweze kumpata huyo kijana ambaye ulimpa funguo wewe. Wewe inabidi ushirikiane na askari.
Niko tayari.
Watakupa watatu ambao mtashirikiana kwenye maeneo ambayo unaamini rafiki yako atapatikana, ili waweze kumtia nguvuni afike hapa.
Sawa.
Akishafika hapa ndo nafuu yako wewe.
Nitashukuru sana.
Na hiyo najikinga tu. Hakunaga kesi kama hii inaturuhusu mtu atoke. Hiyo nafasi naitoa kwa kuwa tunakufahamu wewe. Lakini nafasi hiyo haipo hapo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ilikuwa wewe unakaa ndani alafu yule atapata futo kwa namna nyingine. Ila kwa nafasi hiyo nakupa nafasi ya wewe kutoa ushirikiano wa kwenda kumpata yule rafiki yako kule. Nakupa askari hapa watatu, mshirikiane mwende mka. Afande Mpemba?
Yes sir.
Nakuomba. Okay. Mpe nguo zake nini avae, mpe viatu.
Sawa.
Ende naye.
Tete, inuka hapo.
Kila mtu anajigonga akitafuta.
Nafasi ya pumzi, madeni kama mafuriko, tamani mafuriko. Unakuta mwenzi wanajitosa kwenye mwamba bila kufikiri mara mbili. Mitaani giza, roho zimejaa chuki. Niite mpinzani, mimi ni mja wa pesa na pato la usiku. Mama analia, baba ameachwa na maneno. Moto anateseka, anajua tu lugha ya mkazo. Ni dhoruba ya njaa, ya haja ya kukosa ridhaa.